YouTube, karibu tena kwenye chaneli yangu. Natumaini mko wazima kabisa. Kama wewe ni mgeni, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata video zangu kirahisi, na pia ili uweze kupata notification kila ninapotoa video yangu, hakikisha umebonyeza alama ya kengele iliyopo karibu na neno subscribe. Karibu sana na ujumuike na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naenda kuongelea kuhusu umuhimu wa kupima urefu na maendeleo ya nywele zako. Yaani ili uweze kupata moyo wa kuendelea kufuga nywele, basi lazima ujue nywele zako zinaendeleaje. Je, nywele zako zimekuwa ndefu au zimedumaa au labda nitumie kitu gani? Yaani hapo ndo utajua kama product ambazo unatumia maybe zinakusaidia nywele zako ziweze kukua kwa urahisi. Okay? Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba unapopima nywele, urefu wa nywele, utajua kwamba nywele yangu sasa hivi imerefuka labda kiasi fulani tofauti na kipindi cha nyuma, unaona eh? Basi hii product ambayo naitumia sasa hivi inabidi niendelee nayo hii hii. Lakini ukiwa haupimi, hutojua kama nywele yako imekuwa kwa muda fulani na hutojua labda hii product inakusaidia au haikusaidii. Tuseme kwa mfano, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, si ndio? Si miezi mitatu. Basi labda mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, ule mwezi wa tatu ukapima nywele, ukakuta labda imeongezeka kidogo, labda hapa mpaka hapa, unaona? Baadaye ukaenda mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita, miezi mitatu mingine, ukapima nywele ukakuta imeongezeka kutoka hapa mpaka hapa. Basi wewe akilini mwako utajua kwamba zile product ambazo umetumia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita ndio zimekusaidia nywele zako kuwa haraka, maana zimekuwa kwa urefu mkubwa. Na njia ambayo tunatumia kupima nywele zetu ni njia rahisi tu. Ungana nami uangalie namna ambavyo unapima, na kwa kawaida hakikisha unapima nywele zako at least baada ya miezi mitatu, na ili uweze kujua kama product zinakusaidia, ili uweze kujua kama nywele zako zimedumaa au zinakuwa kwa spidi ndogo hivyo. Kwa hiyo njia ambayo tunatumia kupima nywele zetu, unatakiwa upime nywele mbele, huku nyuma na pembeni pia na katikati, ili uone kama zimerefuka. Mimi yoga nafanya hivi. Kwa mfano hii ni twist, kwa hiyo naifumua tu. Hii ndio raha ya nywele za asili. Kwa hiyo ni sio mpaka ufumue rasta sio nini, hapana. Ni twist hapa. Kwa hiyo leo ni siku ya kupima nywele. Kwa hiyo naifumua, hakikisha sasa umeichana vizuri, ili iweze kunyooka. Kwa hiyo hivyo basi, namna ya kupima nywele yako unafanya tu hivi. Unainyosha, unainyosha, unainyosha. Yeah, kama unavyoona. Mara ya mwisho kupima nywele yangu mimi ilikuwa miezi mitatu iliyopita, na nywele yangu ilikuwa inafika hapa. Hapa katikati ya nyusi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi nitajua kabisa kwamba ndani ya miezi mitatu nywele zangu zimeongezeka kwa speed. Kwa hiyo yani hapa najua kwamba hizi products ambazo natumia sasa hivi ndani ya miezi mitatu nisiziache, niendelee kuzitumia kwa sababu hizi products ndizo zimesababisha nywele zangu kufanya ziote kutoka hapa mpaka hapa. Basi hapo mkono umemaliza. Unakuja pia na upande wa katikati pia unafumua, unafanya hivyo hivyo, unajipima. Unaona? Wengine unakuwa mpaka na labda na kilula, unaweka hivi rula yako unajipima ili uone kama ncha imeongezeka. Sasa unatakiwa uwe na note pembeni. Kwa mfano mimi nakumbuka labda mara mwisho nijipima kwenye sikio, ningekuta labda inafika hapa, sasa hivi inafika huku, unaona? Kwa hiyo inaongezeka. Ni kama hauwezi kukumbuka basi note sehemu kwamba ni hivyo. Pia mara ya mwisho ilifika katikati ya jicho, au kama una ile rula unaandika zile centimeters ambazo umezipata. Kwa hiyo kupima nywele ni muhimu na kutakupa wewe moyo wa kuendelea kutunza nywele zako, maana unaweza ukawa haupimi nywele na nywele zako hazikui, unaona? Na usijue kitu gani ambacho kinasababisha nywele zako zisikue. Lakini unapokuwa unazipima nywele zako utajua kabisa mwezi wa kwanza na pili hazikukua hivi, lakini huu mwezi wa tatu na wa nne nywele zangu zimeongezeka kwa kasi. Kwa hiyo hizi products ambazo natumia mwezi wa tatu na wa nne zitakuwa zimesaidia nywele zangu kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo nawashauri muwe na desturi kabisa, ni mjiwekee kichwani kwamba natakiwa nipime nywele zangu kila baada ya miezi mitatu na uweze kujua. Kama umeenjoy video hii basi naomba subscribe, usahau kushare, kulike. Na pia kama una lolote ya comment, naomba comment, ulize chochote kile, mimi nitakujibu. Bye.